Karibu sana katika sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 19, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo baada ya kwenda chumbani kwa ajili ya kumchukua mwanangu na mnyweshe uji, ghafla nikamuona nyoka akiwa amezingira pale kitandani. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 20. Nyoka yule alizidi kumsogelea mwanangu huku akizidi pia kupanua mdomo wake kwa ajili ya kummeza mwanangu. Nilimtazama mwanangu huku moyo wangu ukiwa unauma sana, kwa sababu nilikuwa najua tayari ndiyo mwisho wa mwanangu wa pekee. Nilijua ndiyo mwisho wake. Nilikuwa naumia sana kuona nyoka yule anataka kummeza mwanangu. Mwanangu alikuwa tu ana furaha, na kwa bahati mbaya au nzuri alianza kumsogelea pia yule nyoka mdomoni. Alianza kumsogelea. Kwa bahati mbaya pia mwanangu alianza kumsogelea yule nyoka mdomoni. Ilikuwa ni kama ni sinema kwangu, lakini lilikuwa ni tukio la kweli kabisa nilikuwa nashuhudia. Ilikuwa ni tukio la kweli. Nilikuwa naona kama ndoto yale yote yaliyokuwa yanaendelea kunitokea pale chumbani, lakini ndio ilikuwa ni kweli kabisa. Lile nyoka likaanza kumviringisha mwanangu, na mwanangu ndio alizidi kuwa na furaha zaidi. Mwanangu alizidi kuwa na furaha zaidi. Nyoka yule alizidi kumviringa mwanangu, huku mimi nikiishiwa nguvu kabisa na kisha kuanguka chini. Nilianguka chini. Nilianguka chini kwa mshtuko, na nikaja kupata fahamu niliposikia sauti ya kiume. We vipi, mbona umelala sakafuni? Ilikuwa ni sauti iliyonistua kutoka katika usingizi. Ilikuwa ni sauti iliyonistua kutoka katika usingizi. Nikashtuka na kisha nikashangaa kumuona mume wangu Kidema. Nilishangaa sana kumuona mume wangu Kidema. Kwa woga na hofu nikatupia macho yangu kitandani, lakini cha ajabu sikuweza kabisa kumuona yule nyoka mkubwa aina ya chatu, na mwanangu alikuwa amelala vizuri. Alikuwa amelala tu. Yule nyoka hakuwepo kabisa pale kitandani, lakini cha ajabu mwanangu alikuwa vizuri tu. Alikuwa amelala tu vizuri. Nilinyanyuka haraka haraka na kumbeba mwanangu na nikatoka naye mpaka sebuleni. Nikajaribu kumwangalia kama alikuwa amepata majeraha yote, lakini mwanangu alikuwa ni mzima kabisa. Alikuwa ni mzima kabisa kama nilivyokuwa nimemlaza awali. Mwanangu alikuwa ni mzima kabisa kama mwanzo. Nilishangaa sana, nilishangaa sana maajabu yaliyokuwa yanaendelea kunitokea mle ndani. Niliamini mchawi sio yule tu ambaye anaenda kuanga usiku, lakini hata Kidema pia nilikuwa nimeshamuweka kwenye kundi la wachawi. Niliamini mtu mchawi sio mpaka yule anayeluka na ungo usiku. Hata Kidema pia niliweza kumweka kwenye kundi la wachawi. Na siwezi sema nilimpenda sana Kidema, na siwezi sema pia alikuwa ni tajiri sana, na hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kumwacha. Hapana, sababu za kumwacha zilikuwa ni nyingi sana Kidema, zilikuwa ni nyingi. Sababu za mimi kuweza kumwacha Kidema zilikuwa ni nyingi. Kwanza alikuwa ananisaliti kwa kulala nje ya nyumba na kurudi kesho yake asubuhi. Alikuwa ananisaliti Kidema, lakini kubwa zaidi lilikuwa ni lile la ushirikina wake. Sikutaka kabisa niondoke kwa Kidema kiurahisi. Sikutaka kabisa niondoke. Sikutaka kabisa niondoke kwa Kidema kiurahisi. Nitakiwa kwanza nihakikishe nimepata ukweli wote kuhusu chanzo cha kifo cha baba yangu mzazi. Nitaka kwanza nipate data zote kuhusu kifo cha baba yangu mzazi. Kufanya kwangu upelelezi juu ya kifo cha baba yangu ingekuwa vigumu sana endapo ningeondoka mikononi mwa Kidema. Ingekuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo nikataka nifanye upelelezi nikiwa ndani ya Kidema. Nitaka nifanye upelelezi nikiwa ndani ya Kidema, na mpaka muda ule nilikuwa bado kabisa sijamjua muuaji wa baba yangu. Nilikuwa sijamjua kabisa. Maisha yalizidi kusonga mbele na siku zilizidi kukatika. Siku moja nilipanga safari ya kwenda mjini. Hiyo siku nilipanga kwenda sehemu nzuri sana iliyokuwa imetulia. Nilipanga kwenda mjini.
Nikampigia simu dereva wa taksi na alikuja kunichukua. Na hiyo siku nikaamua kumchukua na mtoto wa jirani yangu ambaye alikuwa ni msichana wa miaka kama 10 hivi. Tuliondoka, na siku hiyo Kidema aliniambia kwamba atarudi nyumbani kwa kuchelewa sana. Nilifika mjini na kisha nikaingia kwenye hoteli moja nzuri sana. Wakati huo yule msichana nilikuwa naye alikuwa amembeba mwanangu, na kipindi hicho mwanangu hakuwa mchanga kwa sababu tayari alikuwa ameshatimiza miaka 2. Niliingia ndani na kisha nikaenda sehemu moja nzuri sana, na hapo nikakaa. Yule binti pamoja na mwanangu wakaenda kwenye sehemu za michezo ambapo palikuwa na wenzao. Nilichukua pesa na kisha kuwapatia, mimi nikaagiza chakula kizuri pamoja na soda. Niliagiza chakula kizuri pamoja na soda, huku watoto wale wawili wakiwa wameenda nje kucheza michezo ya watoto pamoja na wenzao. Sikupenda sana kunywa bia baada ya kuzitumia sana enzi za nyuma nilipokuwa nafanya biashara ya kujiuza kimwili. Sikupenda kabisa kutumia bia. Mazingira ya pale yalikuwa na mvuto sana, hata wahudumu wa pale pia walikuwa ni wakarimu sana. Upepo mzuri uliendelea kupuliza huku nikiyakumbuka maisha yangu ya nyuma. Nikajikuta nikimkumbuka mama yangu pamoja na mdogo wangu ambao sikuwahi kabisa kuwaona. Nikajikuta nakumbuka mama yangu pamoja na mdogo wangu ambao imepita zaidi ya miaka 3 sijawaona. Nikaona wakumbuka sana. Nilianza kuwakumbuka. Chakula kililetwa pamoja na soda, nikaanza kula huku nikiwa naminyaminya simu yangu. Sehemu ambayo mimi nilikuwa nimekaa mbali kidogo alikuwepo mwanamume mmoja ambaye pia alikuwa amekaa peke yake. Na kila mara nikijaribu kutazama mazingira pale hotelini, basi macho yangu pamoja na macho ya yule kaka yalikuwa yanagongana. Tulikuwa tunagongana, tunaangaliana. Nilitokea hivyo kama mara tatu hivi tunagongana macho yetu, na hatimaye nilimuona akinyanyuka na kisha kuanza kuja pale ambapo mimi nilikuwepo. Alianza kuja yule mkaka. Niliona nainuka katika siti yake na kuja pale ambapo mimi nilikuwa, na siku hiyo nilipendeza sana kwa sababu haikuwa kawaida yangu kabisa kuvaa sketi fupi. Haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida yangu kabisa kuvaa sketi fupi, lakini siku ile niliamua nipendeze. Nilipendeza sana. Nilipendeza sana siku ile, japo niliamini kwamba wanaume wengi wakimuona mwanamke amevaa sketi fupi basi wao wanachukulia kwamba hana mume, lakini mimi niliweza kuvaa kwa siku ile tu. Niliweza kuvaa vile. Blouse yangu niliyokuwa nimeivaa ilikuwa inang'aa mpaka ndani, na nilivaa sidilia yangu ambayo ilinifanya maziwa yangu yasimame kama sijawahi kuzaa kabisa. Nilikuwa navutia sana kwa kweli. Maziwa yangu yalikuwa yanaonekana vizuri kama sijawahi kabisa kuzaa. Nilikuwa naonekana vizuri, lakini pia wengi muonekano wangu walikuwa wanadhania ni msichana mwenye miaka 19 hivi, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa ni mama mwenye miaka 25. Watu walikuwa wanafikiria kama na miaka 19 kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa siku ile. Kiukweli nilikuwa naonekana msichana mrembo mno. Habari yako dada, alinisalimia yule kaka huku akiwa na tabasamu. Salama, nilimjibu na kisha kavuta kiti na kukaa. Kwanza nikawa naanza kujilaumu kwa kuja eneo kama lile. Nilikuwa naanza kujilaumu. Nilikuwa naanza kujilaumu kwa nilikuwa najiuliza maswali. Endapo mume wangu angenikuta nimekaa na mwanaume kwenye meza moja, angenifikiriaje? Nilikuwa najiuliza maswali. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Lakini pili, mimi nilikuwa na sifa nyingine tena ambayo kwa kweli sikuwa kabisa naipenda. Nilikuwa na sifa nyingine ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sipendi. Wengi walikuwa wanasema kwamba mimi sijui kabisa kumnunia mtu, na sura yangu ilikuwa ile onekana ya kihuni. Wengi walikuwa wanasema vile. Naitwa Dani. Mimi naitwa Hawa. Mhudumu njoo, alimuita mhudumu na kisha akaagiza bia 10. Sikujua kabisa kama alikuwa anataka sifa kwangu, lakini nikamwacha tu aagize afanye kile alichokuwa anataka. Bia ziliweza kuletwa na kisha kanikaribisha, na pale pale tukaanza kunywa bia, na haikuchukua hata muda zikawa zimeisha zote 10. Zilikuwa zimeisha.
Haikuchukua muda, bia zote 10 zilikuwa zimeisha. Aliagiza tena nyingine 10 na kisha zikaletwa. Nilikuwa na muda sana bila kunywa bia, na hiyo siku nilikunywa sana hadi nikafurahi sana. Nilikunywa sana bia. Nilikunywa sana bia siku ile. Nilivyokuwa nimekaa pale, nilikuwa natamani sana niwe karibu yako. Alianza kuzungumza. Ndio, sasa hivi si upo karibu yangu? Sawa. Samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Wewe zungumza tu. Alichukua glasi ya pombe na kisha kunywa na kisha akacheua. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. We mbona wa ajabu sana kaka. Asa utampendaje mtu ambaye humfahamu? Na mbona rahisi sana. Kadri utakavyokuwa kwenye mapenzi ndivyo utakavyozidi kufahamiana. Nalizungumza vile, lakini ghafla nilishangaa mwili wangu ukianza kupata msisimko fulani. Nilianza kushangaa. Nilishangaa mwili wangu ukianza kupata msisimko fulani, baridi likaanza kunishika, na hapo hapo nikaanza kushangaa mawazo ya ngono yakinijia katika kichwa changu. Nikaanza kuwaza kufanya ngono. Nikaanza kufikiria kufanya ngono. Mimi sehemu hii tuliyokaa hata sijaipenda. Alizidi kuongea yule mwanaume. Kwa nini hujaipenda? Nilimuuliza. Najisikia baridi sana, lakini pia najisikia uchovu. Kwa hivyo mimi nataka nikalale ili nipumzike. Alizidi kuzungumza. Alizidi kuzungumza vile, na kila alipokuwa anazungumza ndio alikuwa anazidi kuniteka kimawazo zaidi ili nifikirie zaidi kufanya ngono. Alikuwa anazidi kuniteka zaidi kila alipokuwa anazidi kuzungumza. Samahani dada, hivi hapa si kuna vyumba vya kulala? Alimuuliza mmoja wa wahudumu wa pale hotelini. Ya, ndio vipo. Ngoja nikamuite mhudumu anayesimamia masuala hayo. Yule dada aliondoka, na baada ya muda kidogo alifika kijana mmoja. Eti mnahitaji chumba? Aliuliza swali. Aliuliza swali mhudumu yule, na swali la yule kijana lilikuwa ni swali la mtego. Sio kwamba tunahitaji chumba, anahitaji chumba. Nilimjibu yule mhudumu. Nilimjibu vile yule mhudumu kwamba hatuhitaji chumba, bali yule mwanaume ndiye aliyekuwa anahitaji chumba. Nilimjibu vile. Hawa basi twende tukapumzike. Alianza kuniomba, lakini nilikuwa nakataa kabisa. Lakini mwanamke huwa anakuwa ni mdhaifu sana mbele ya maneno ya mwanaume mwenye sifa zake. Nikajikuta mwishowe nikiongozana naye na kisha tukaingia mpaka chumbani. Tuliingia mpaka chumbani. Tulivyofika mle chumbani, mimi nikawa nimesimama. Yeye alianza kuvua nguo zake taratibu. Alipomaliza akanisogelea na kuanza kunipandisha sketi yangu. Alianza kunipandisha sketi yangu. Alianza kunipandisha sketi yangu na kupata shida sana kwa sababu nilikuwa na hisia kali sana. Nilijaribu kumzuia kwa mkono na sauti, lakini hivyo ndio nilivyokuwa nazidi kumshawishi zaidi kunipapasa mwili mzima. Nilivyokuwa najaribu kumzuia ndivyo nilivyokuwa nazidi kumruhusu azidi kunipapasa. Alifanikiwa kunivua sketi yangu na kisha nikabaki na nguo za ndani tu. Alianza kunivua blouse huku akiniminyaminya maziwa yangu. Alianza kunivua blouse yangu huku akiwa ananiminyaminya maziwa yangu. Acha bwana, mimi sitaki. Ilikuwa ni sauti yangu nikizungumza kwa mahaba sana, na lilikuwa ni jambo lililozidi kumshawishi mwanaume yule niliyokutana naye kwa mara ya kwanza kabisa. Ndio alikuwa anazidi kunipapasa zaidi. Hatimaye alifanikiwa kunivua nguo zangu zote, nami nikajikuta nikimpa ushirikiano na kuanza kufanya naye tendo la ndoa. Nikaanza kufanya naye tendo. Nilianza kufanya naye mapenzi mle ndani. Nilikuwa na wasiwasi sana huku nikiwa namkumbuka sana mume wangu Kideba. Nilikuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa na wasiwasi sana nikianza kumkumbuka mume wangu Kideba, japokuwa alikuwa amenisaliti mara nyingi sana, lakini nilikuwa sistahili kabisa kulipiza kisasi kwa njia ile. Nilikuwa sistahili bado. Japokuwa mume wangu naye alikuwa amenisaliti mara nyingi sana na wanawake wengine, lakini mimi sikuwa natakiwa kabisa kulipiza kisasi kwa njia ile. Tukiwa katikati ya kupeana raha zetu, ghafla mlango wa chumba kile uligongwa. Nikaruka na kuanza kuwa na hofu. Niliruka na kuanza kuwa na hofu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 21 ndani ya Najuta Kuolewa.